Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo wa Mawengi TV? Bana, sasa mlinzi wa kushoto aliyewahi kuvitumikia kwa nyakati tofauti vilabu vya Azam FC, Yanga pamoja na Simba, Gadiel Michael Kamagi amefunguka na kusema kuwa kitu pekee ambacho anajutia na hatokuja ukisahau katika maisha yake ni kuondoka klabu ya Yanga baada ya kuitumikia kwa miaka 2 na kubali kujiunga na klabu ya Simba, na huku akiamini anaenda kutimiza malengo yake, jambo ambalo lilikuwa ni kinyume na matarajio yake katika soka. Sasa Gadiel amesema hayo wakati akihojiwa na waandishi wa habari, ambapo amefunguka na kuweka wazi kwamba alipoondoka Yanga na kwenda Simba hakufikiria kuwa malengo aliyotarajia yangeshindwa kutimia, na hivyo suala hili ni moja ya tukio ambalo hatakuja kulisahau katika maisha yake, kwani alipojiunga na klabu ya Simba alipoteza mwelekeo kutokana na kutopata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Simba, ambapo alikuwa akichuana namba vikali na Mohamed Hussein katika eneo la mlinzi wa kushoto, ambayo pia ndiyo namba asilia anayocheza Gadiel Michael, na mnukuu kama alivyosema: "Katika maisha yangu ya soka kitu ambacho sitokuja kukisahau ni kuondoka Yanga Sport Club baada ya kuitumikia miaka 2 na kutua Simba nikiamini nitatimiza malengo yangu. Kuondoka Yanga halafu nilipokwenda Simba sikufikiria malengo niliyotarajia kuwa hayataweza kutimia. Ni moja ya tukio ambalo sitokuja kulisahau, kwani lilinipotezea mwelekeo. Nashukuru nimerudi katika mstari na ninaanza kujitafuta upya. Bocco alikuwa ni mtu wa karibu sana kwangu na mara nyingi ndiye alikuwa ananipa moyo wa kuvumilia, kwa sababu aliamini siku zote nina kitu licha ya kukosa nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Bocco aliamini katika uwezo wangu na ndani ya kikosi cha Simba, lakini muda ulipofika hakuwa na budi kukubali uamuzi wangu wa kuomba kuondoka Simba. Alikuwa ananiambia kucheza kwangu ni suala la muda tu, na kauli yake ilikuwa inanipa matumaini ya moyo nikiamini nitapewa nafasi ya kucheza. Mchezaji anatakiwa kupata nafasi ya kucheza ili aimarike zaidi. Nilichukua uamuzi wa kutua Singida Big Star waliponihitaji toka nikiwa na mkataba na Simba, lakini viongozi waligoma kunitoa. Mkataba ulipoisha nikaongea nao na kuwaambia, kijana wenu naombeni nisogee mbele nikapate changamoto mpya. Ndiyo nikaondoka na sikutaka kuongeza mkataba mpya. Licha ya mkataba kuisha, lakini naomba kukiri kwamba nilifanya mazungumzo na viongozi wa Simba wakitaka kuniongezea mkataba, lakini kwa kuwa nilikuwa nahitaji kupata nafasi ya kucheza zaidi, niliomba kuondoka, na sasa najivunia maendeleo yangu ndani ya timu hii, kwani ninapata nafasi ya kucheza vizuri zaidi." Ni maneno ya mlinzi wa zamani wa klabu ya Young Africans, Simba pamoja na Azam FC. Nikukumbushe kwamba Gadiel Michael kwa sasa anaitumikia klabu ya Singida Big Star msimu huu ambako alijiunga na wakulima wa alizeti hao akitokea kunako klabu ya Simba baada ya kandarasi yake kutamatika na kuamua kuomba kuondoka kutafuta marisho ya kutosha sehemu nyingine, ambapo aliweza kusajiliwa na klabu ya Singida Big Star yenye maskani yake mkoani Singida. Mlinzi huyo wa kushoto tangu alipojiunga na klabu ya Singida Big Star amekuwa mchezaji tegemezi katika kikosi hicho, na huku akiwa na mwendelezo mzuri wa kuanza katika kikosi cha kwanza, ambapo katika nyakati kadhaa amekuwa akibadilishiwa majukumu uwanjani na walimu wa Singida Big Star kutoka kuwa mlinzi wa kushoto na kuchezeshwa kama kiungo mkabaji kwa mafanikio makubwa, na amekuwa akiwashangaza wengi uwezo anaoonyesha pindi anapobadilishiwa majukumu awapo uwanjani. Hii ni Mawengi TV, mimi ni Karebo Mashaka. Kukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zinazoendelea ndani ya chaneli ya Mawengi TV.